Hehehe, ni ndani ya tamthilia yako kali ya Kulfi Kumari. Sasa baada ya matukio mengi sana, mateso na manyanyaso anayoyapitia Kulfi, lakini tunaona bado hajakata tamaa ya kumtafuta Mr. Skandari, huku akitamani kujua je, Mr. Skandari anayekaa naye ndiye baba yake wa kweli au la hasha. Lakini kwa upande mwingine tunaona Amaira anazidi kujenga chuki juu ya Kulfi, huku akimwambia kama ukitaka kuninyang'anya baba yangu wa sasa, sitaongea na wewe hata kama umeokoa maisha yangu. Lakini kabla hatujasonga mbele, ni kusihi tu ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike na kushare, kwani kwa kufanya hivyo hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Tunaanzia pale Kulfi amekuja nyumbani na marafiki zake na wanamkuta Mr. Skandari amekaa, huku Kulfi akimwambia nimewaleta marafiki zangu, wanatamani sana kukiona chumba cha muziki, na Mr. Skandari anawachukua na kuingia nao kwenye chumba cha muziki, huku wakimuomba awapigie kifaa kile hata kama hajui kuimba. Lakini tunaona Mr. Skandari anaboronga. Hehe. Lakini watoto wanaamua tu kwenda naye huku wakiamini kwamba kipindi alipopata ajali alisahau mambo yote, na yeye akidai ya kufanya mazoezi muda mrefu, hivyo itamuia vigumu sana kucheza vyombo vya muziki. Lakini anapiga vibaya huku akisema mmenidhihaki na chombo kimenidhihaki, maisha yamenidhihaki, sasa na nyie bado mnanicheka. Hehe. Baada ya yoyote kutokea, Mr. Skandari analia huku akionyesha machungu sana, lakini Kulfi anakuja na kumkumbatia kwa mara ya kwanza toka Mr. Skandari arudi nyumbani, lakini anakosa zile hisia za kuonyesha kwamba huyu ni baba yake. Anashikwa na wasiwasi, kwani ameikosa harufu original ya Mr. Skandari ile ambao ameizoea, hata kama mvua ikinyesha wakati gani, yeye anaisikia harufu ya vumbi pindi anapomkumbatia baba yake. Hehe. Lakini baada ya yoyote, wenzake marafiki zake Kulfi wanaambia kwa nini ulishindwa kutambua hayo yote kabla hujaonana naye? Ni baba yako, usiwe na mawazo, hebu jaribu kufikiria kuhusu baba yake. Lakini alimwambia niliyajua hayo yote, najua ni hii huzuni aliyoko nayo, lakini sijui niwaambie ni jinsi gani nijisikie. Ndipo alipoambia jinsi alivyoikosa ile hulka ya baba yake. Lakini baada ya mambo yote hayo, basi marafiki zake Kulfi wanaamua kuondoka na kurudi makwao. Sasa ni upande wa Mr. Skandari na Madam Lovely. Mr. Skandari anatoka shopping, anakuja nyumbani huku akiwa ameshikilia kadi na kumwambia Lovely, hey, nimeenda shopping kufanya manunuzi, lakini mnunuzi ameniambia kwamba hii kadi imegoma. Sasa inawezekanaje? Lakini Madam Lovely anaambia hebu subiri, labda utakuwa umesahau kuingiza pini, kwa nini igome? Lakini Mr. Skandari anasema nilikuwa sahihi, na Madam Lovely anaamua kupiga simu kuuliza ni nini kilichotokea mpaka kadi inagoma. Baada ya kupata majibu, Mr. Skandari anamuuliza nini kimetokea, lakini Madam Lovely anamwambia umefanya kutoa kiasi ambacho ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kinatakiwa kutolewa kwa kadi. Sasa Mr. Skandari anashikwa na wasiwasi, lakini Madam Lovely anamwambia nani anachukua kiasi kikubwa hicho kwa kutumia kadi. Hehe. Sasa Mr. Skandari anamwambia nahitaji, lakini Madam Lovely anaambia pesa zote hizo, lini umeanza kuchukua pesa nyingi hivyo? Ulikuwa unahitaji nini? Unamaanisha nini Skandari? Kuna usalama kweli? He. Lakini Skandari anasema Sikuhitaji pesa kasilimu na sikuhitaji mimi. Na Madam Lovely alimuuliza nani alihitaji, akamwambia hiyo pesa nimempa kaka. Hehe. Mbinu za Mr. Skandari kutaka kumwibia Madam Lovely zinaonekana kwa kitendo alichokifanya, inaonyesha huyu Mr. Skandari nia yake ni kuiba pesa kwa Madam Lovely. Sasa sijui kama atafanikiwa. Na kitendo hicho, baada ya mazungumzo hayo, kaka yake Mr. Skandari anatokea na kumwambia, kaka, kuna kitu nimekupa, baada ya muda mchache kupita utarejesha haraka. Lakini kaka yake naye anasema ndio, nitarejesha tu, wala usijali, pasipo kujua ni kitu gani. Haya, Madam Lovely anamwambia sawa, usijali, nitaongea nao, nitaongeza kikomo. Hehe. Hii inakuwa ni jambo jingine jipya, lakini Madam Lovely anaondoka huku akiwa na wasiwasi. Lakini kaka yake Mr. Skandari anamuuliza, Sika, ulikuwa unazungumzia kuhusu headphone ulikuwa ulizonipa jana, niambie tu nitakuletea sasa hivi. Lakini Skandari anasema hapana kaka, kanazo tu. Hehe. Na kumwambia kaka, nimetoa pesa benki, ni pesa nyingi kidogo, hivyo Lovely alikuwa ana wasiwasi, mimi bado sijakaa sawa, na nikamwambia nimechukua hizo pesa kwa ajili yako. Hehe. Na kumwambia sikia kaka, nani mwingine atanisaidia kama kaka yangu hatanisaidia? Wewe ndio akunisaidia, tunza siri hii. Hehe. Na kaka yake Mr. Skandari anakubali kulibeba hilo na kutunza siri hiyo pasipo kujua nia ya Skandari ni nini. Tuachane na hayo, tuende upande wa Kulfi na Madam Lovely. Anakutana na Madam Lovely, anamwona Kulfi akiwa na huzuni sana, huku akimuuliza Kulfi, kuna nini kipenzi? Lakini Kulfi anamwambia Madam Lovely, unaweza kahisi kama anaongea kitu cha ajabu sana, ila kuna kitu nachotaka kukuambia, na kumwambia kwamba huoni kama Mr. Skandari amekuwa tofauti sana kuliko kipindi cha nyuma. Hehe. Madam Lovely anashikwa na hisia kali huku akiwa na wasiwasi. Hehe. Na anamuuliza unamaanishaje kusema hivyo, kuna nini? Lakini Kulfi anamwambia tabia yake imebadilika sana toka amerudi kutoka hospitalini, na hata anavyoongea sio kama alivyokuwa mwanzo, na nimemkamata hadi anakunywa pombe. Hehe. Na tangu alivyorudi sihisi kama ni Mr. Skandari wa siku zote. Lakini Madam Lovely anaambia Kulfi, achana na hizo habari, usifikirie huo upuuzi, nenda kacheze. Hehe. Na Kulfi anaamua kuondoka, lakini anamwacha Madam Lovely kwenye mawazo makubwa sana, huku naye akitafakari juu ya mambo yote kwa Mr. Skandari. Na upande wa Mr. Skandari na Maira wamekaa wanapiga story, huku akimwambia nimesahau vitu vingi sana kipenzi changu, nimesahau mpaka rangi yangu pendwa. Na Kulfi na Maira kumwambia kwamba ni nyeusi, una gari leusi, ndiyo na nalipenda kweli. Lakini kwenye mazungumzo yale anatokea Kulfi na Mr. Skandari anamuita ili achukue ice cream, lakini tunamuona Amaira anakunja uso, hakupenda na kumwambia leo Kulfi anakula ice cream, kaeni wote hapa mle ice cream na mkimaliza mshuke chini mkacheze. Na baada ya Mr. Skandari kuondoka, Kulfi anaamua kumwambia Amaira anataka kuongea na wewe. Umeona kuna mabadiliko yoyote kwa Mr. Skandari? Lakini Amaira anamwambia mama alikuambia baada ya kupata ajali mabadiliko hayo yatatokea. Kulfi anamwambia lakini ni sawa, huoni haya mabadiliko yote na haya yote yanatokea? Lakini Amaira anakuwa mkali na kumwambia sawa, lakini ni baba yangu, lakini sasa hivi Kulfi ndo umezidi kuwa bubu. Hehe. Lakini akamwambia haina tatizo, huyu ni baba yangu, hayo ni baba yangu, nadhani utakuwa umechanganyikiwa. Na Kulfi anaambia mimi natamani nimuone akiwa anakupenda sana sana Amaira, sijui nikuelewesheje, sijui nikuelewesheje. Na Amaira anamwambia Kulfi, najua umeokoa maisha yangu, asante kwa hilo, lakini kama utajaribu kunipokonya baba yangu tena, sitakuja kuongea na wewe kabisa Kulfi. Hehe. Na kwa upande wa Mr. Skandari na Madam Lovely wanakutana na kuongea, huku Skandari akimwambia najua unataka kuongelea kitu gani. Lakini kaka alivyokuja kwangu alikuwa mnyonge sana, ndo maana niliamua kufanya hivyo, nikaamua kumpa hizo hela. Lakini akamwambia najua unataka kuongelea kitu gani tena, ni kuhusu kaka Kulfi, shemeji, watu wote hawa nataka waondoke hapa nyumbani, tutawatunza mpaka lini? Tunapaswa kufikiria kuhusu maisha yetu, mimi na mke wangu na binti yangu na familia yangu, sio kuwatunza wao kila siku. Na natafuta muda mzuri niongee na kaka, nimwambie sasa aondoke nyumbani. Hehe, akaanze maisha yake mwenyewe. Kitendo hicho kinamfanya Madam Lovely kuhisi kama Skandari anampima kama ameondoka au aondoke, na au amebadilika au hajabadilika. Hehe. Lakini Lovely anakataa kitendo hicho cha kufanya maamuzi kwamba shemeji yake na wifi yake aondoke, hilo analikataa kabisa. Lakini Mr. Skandari anamwambia umepata wapi, umepata wapi huu upendo? Hehe. Kweli sura yako inaashiria na jina lako, najivunia sana kupata mke kama wewe. Haya, upande wa Kulfi anaongozana na marafiki zake mpaka Holy Hospital, huku dhumuni lake likiwa ni kutafuta ukweli kuhusu ile kadi aliyoiokota na kukutana na mtoto kumwambia, nimekutana na mbaba anapiga sana kinanda na anapiga vizuri. Njia hiyo inamfanya Kulfi kushikwa na mhaho wa kutamani kujua ni mbaba gani huyo. Hivyo anaongozana na kupelekwa kwenye chumba kingine kabisa cha mgonjwa ambaye anaitwa Bola. Hehe. Lakini anamkuta mtu mwingine na kuambiwa alikuwa amelazwa hapa, atakuwa ndo anaitwa Bola. Lakini vifaa alivyovikuta pale vinaashiria kabisa huyo Bola ni kama baba yake alikuwepo hapa. Na pale hospitalini alishasikia nyimbo mbalimbali za baba yake zikiwa zina saundi masikioni mwake. Hehe. Tunaona alikuta mchoro pale na vifaa mbalimbali, na ule mchoro anaamua kuondoka nao mpaka nyumbani. Lakini nyumbani anakuja Mr. Balwati na kutaka Kulfi akashiriki katika albamu yake yenye maudhui ya kidini, lakini kaka yake anamwambia sidhani kama Mr. Skandari atakubali, kwani anapiga marufuku sana watoto kufanya kazi. Lakini anapotoka nje anakutana na Mr. Skandari na kumwelezea juu ya Kulfi kushiriki kwenye albamu yake yenye maudhui ya kidini. Na Mr. Skandari anapoingia ndani mezani analizungumzia hilo la Mr. Bawel kutaka Kulfi kushiriki kwenye albamu yake, na yeye anaona kama ni bahati, na kama ni bahati yeye hawezi kuiacha, na kumwambia Kulfi ana bahati sana, ana bahati na ana kipaji, hivyo anaona ni sawa kama atashiriki kwenye albamu hiyo.
Hivyo tunaona Mr. Skandari anaridhia Kulfi kwenda kuimba kwenye albamu hiyo, lakini Kulfi anakutana tena na Mr. Skandari sebleni na tunamwona mbwa Joni anambwekea sana Mr. Skandari, na Kulfi kushikwa na mshtuko sana kwamba baba ametoka hospitali muda mrefu na sasa hivi anuki hata madawa, inakuwaje Joni anambwekea kiasi hichi? Anashikwa na wasiwasi, na Kulfi anamwonyesha ule mbwa mchoro kwamba huu mchoro nimeupata hospitalini, ni mzuri na ufurahia. Lakini mbwa pia na yeye tunamuona anafurahi, huku Kulfi akipata ishara kwamba huenda ikawa aliyechora mchoro huu ni Mr. Skandari original. Hehe. Sasa katika episodi inayofuata tunaona mambo mengi sana yatatokea. Tutamwona Mr. Bola ambaye ndo Mr. Skandari original yuko katika familia nyingine tofauti kabisa, huku mtoto anayemiliki Mr. Bola kusema siwezi kumtoa kabisa Bola kwa mtu mwingine. Hizo zote ni baada ya juhudi za Kulfi kumtafuta Mr. Skandari. Anakutana na jina lingine kabisa la Mr. Bola. Itakuwa ni episode kali na kusisimua. Nikuombe tu ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata update zinazofuata, kwani kila siku tunakuwekea update hizi na hatuwezi kukosa, na kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Niwage tu niwaambie nawapenda sana zaidi ya jana.